Nashindwa kuelewa hapo.
Ni nani mwingine kama sio mimi? Hivi nyinyi mnadhani kutuhamisha pale ndio nitazuia nisiharibu malengo yenu? Mnajidanganya sana. Alafu tongea mmeanza uchawi mnapata faida gani? Kama sio kuwaroga watu na kuwasumbua. Na wewe najua umemweka yule kijana msukule, na msipobadilika nitamuumbua mmoja mmoja kama nilivyomuumbua huyu, na nitakula sahani moja na nyinyi.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Ah, mimi sikai mambo.
Poa.
Huu mguu unauona huu, naenda nyumbani kwako kina Stanley.
Stanley tena?
Eh.
Kafanya nini?
Siku silensha kakaangu, nimeongea na mama mdogo, ananiambia yeye hivi atamtafuta Zakota ongee naye. Kwa hiyo mimi moyo wangu bado hauna amani. Nataka nifanyaje? Nimtafute nani huyu Stanley aniambie ukweli, pengine anaweza akawa anajua. Si unajua walikuwa marafiki watatu.
Hii kweli inawezekana. Inawezekana anajua. Yaani ukiwaona amevaa amejistiri utafikiri ni watu wanaojua dini, kumbe wachawi wakubwa.
Mnaongea na mimi au mnaongea na nani?
Kumbe naongea na nani kama sio wewe? Au wasiojua hapa mtaani kama nyewe wachawi ni nani? Na tena ndugu yako huko mtaani huko tumemuona na nguo za kichawi, anatembea na nguo za kichawi. Kwa hiyo kisichojulikana hapo ni nini? Au usichokijua ni nini?
Sasa yule kakako yule alikuwepo rafiki yake na kakaangu mimi. Mtaniambia kakangu yuko wapi? Na umwambie huyo Zakota huyo nitamtafuta aniambie vizuri kakangu yuko wapi. Maana nyi wachawi wakubwa, najua kakako ndo atakuwa amemficha kakaangu.
Mimi sipendi. Sitaki kabisa yani.
Kama hautaki ndio muache uchawi.
Bwana Msulikanzu, karibu bwana.
Ah, asante.
Yaani hivi vichochoro ni kwa sina uhakika kama utafika mwenyewe hapa.
Ah, mji wenu una vichochoro eh. Lakini nimefika bwana jiji hili.
Ila karibu bwana.
Ah, asante sema ndugu yangu ana tabia mbaya. Yaani wewe kuhamia mji huu akuta kuniambia mimi kweli?
Sema mambo yalikuwa mengi, alafu mambo yalikuwa ghafla ghafla. Ila nikasema Msulikanzu sijamwambia, eti mke wangu, nikasema nitakupigia simu nikombe msamaha bwana. Mambo yenyewe yalikuwa ghafla ghafla, si unaelewa tena.
Ah, ni kweli jiji lenu limepoa. Naona mtaa umepoa nini? Tofauti na kule, si unajua kule.
Ah, kule kwenu mmenifukuza, nikaona bora nije kuanzisha maisha huko. Nitulie zangu na mke wangu. Eh.
Mmependezana na mazingira yanaruhusu.
Ah, we acha.
Ah, nakubali.
Na vipi mtaani kwenu mnasemaje huko?
Ah, mtaani kwetu bwana visanga kila kukicha. Yaani kuna kijana huko kafumaniwa alikuwa anawanga. Yaani na minguo yake ya kichawi. Sio kuna kijana sio anaitwa sijui Zakota, mimi hata siwajui vizuri, unajua nishinde nyumbani.
Zakota ndo nani?
Kijana hivi ana kaka yake hivi yule chizi chizi na midevu midevu na minywele nywele.
Mimi yule chizi mimi namuonaga, lakini kakake mimi simjui.
Anaitwa Zakota.
Zakota? Yukoje Zakota?
Mfupi mfupi hivi, mweusi mweusi hivi.
Mimi nahisi namjua.
Wewe unamjua mke wangu? Mimi ujue watu wengi pale mtaani mimi nilikuwa siwajui.
Mimi namjua kwa sababu alikuja, si nilikwambia kwamba kuna watu walikujaga pale nyumbani watatu. Na huyo Zakota alikuwepo, alikuwa mama yake Msurikanzu, Zakota na huyo mbaba ambaye nilikutana naye barabarani. Ndio huyo ambaye Zakota ndo alikuja nao wakina mama yake huyu Msurikanzu na mbaba akanasema sisi wachawi tuame.
Sasa inakuwaje anatuambia sisi ni wachawi afu
akati yeye ndo mchawi?
Jamani.
Mimi namjua huyo shemeji.
Basi habari ndio hiyo. Sema tuache hilo. Mimi bwana Babakari nimekuja hapa kwa jambo moja. Nataka kujua hivi kuna kitu gani kinachoendelea kati yenu nyie, familia yenu na bi mkubwa. Maana kuna siku Karen kuna maneno kaniambia. Sasa yale maneno naona kama yana kitu ndani yake. Sasa nimemchimba bi mkubwa, hajaniambia ukweli wa aina yoyote, lakini kuna kitu kinaendelea. Hivi kuna kitu gani kinaendelea? Hebu niambie kwanza.
Bwana Msulikanzu, nadhani Karen hujamzoea, lakini Karen ana vituko vingi sana. Yaani kumuelewa ni kazi. Ila mimi na bi mkubwa wako hatuna shida yoyote. Walihitaji si tuame, tumehama. Sasa hivi tuko fresh, hakuna manunguniko, hakuna nini. Tumeanzisha maisha mengine. Kwa swala la bi mkubwa wako na mimi haina haja ya kulifuatilia, haina haja ya kufukua tena makaburi. Naelewa? Sisi tumeshahama. Unaona? Na alichokuwa nakitaka sisi tuame, sisi ni wachawi. Eti sisi ni wachawi.
Ila shemeji, japokuwa mume wangu alikuwa hataki tuyaongelea, ila mimi tunaomba nikwambie kitu. Mama yako ana roho mbaya sana. Yaani ana roho mbaya sana. Unajua mama yako tumeishi naye vizuri sana. Yaani hicho hicho kidogo tulichokuwa nacho, lakini tulikuwa tunajitahidi tugawane naye. Lakini alichokuja kutufanyia mimi sijapenda kusema kweli. Sina kinyongo naye, lakini sijapenda. Kwa sababu yeye sio wa kuandamana na watu kuja kutuambia sisi tuame tumemkosea nini? Kutuambia sisi wachawi tumemkosea nini?
Sikiliza mke wangu, nadhani yote tumeshamaliza. Haina haja ya kurudia yale yaliyopita. Tuanze na maisha mengine. Unasikia Msulikanzu? Kuwa na amani, hatuna shida na mamako.
Mimi hili jambo sijalipenda hata kidogo. Brother Hussein, sijapenda hata kidogo yani.
Wala usijali, sisi tumeshayasamea.
Sisi tumesharizika.
Tumeanzisha maisha mengine, mradi tu maisha popote. Kwa kuweni na amani.
Basi sawa.
Haina noma. Sisi tupo. Siku yoyote njoo tutembelee, nyumbani ni hapa. Alafu mimi ndani na sofa zangu. Tunaendelea na hiyo kazi yako ya kutengeneza masofa.
Ndio hiyo ndo kazi yangu
Mimi na sofa zangu ambazo ni mbili. Zimeshaharibika. Nahitaji unirekebishie kidogo.
Hilo swala ondoa shaka kabisa. Mimi si unajua ndo kazi zangu. Kwa hiyo mimi kwa sababu wewe ndugu yangu, rafiki yangu, nitakufanyia bei ya promotion kabisa. Hautoki kubwa ni wewe toa kidogo, mimi vyote nitamalizia.
Ese, nitashukuru sana. Sema siku hizi sina hela. Hela nilokuwa nayo unajua masuala ya kodi, kuhama nini. Kwa hiyo nimeishiwa hela.
Naelewa.
Subiri nijichange change, sasa nikaja mikono mitupu, japo urafiki aibu.
Ni kweli wewe unatoa hata nusu fresh.
Unaona? Mimi nikishajichanga nitakwambia Msulikanzu 1 2 3 tusaidiane.
Zakota, subiri kwanza. Zakota, naomba uniambie ukweli. Ni kitu gani kinachoendelea hapa mtaani? Hapa mtaani kote wanasema Zakota mchawi, Zakota kipita huku Zakota mchawi. Naomba uniambie ukweli. Au wewe ni mchawi wewe?
Dada, na kuheshimu, naomba uniheshimu. Sawa? Tusije tukavunjana heshima humu ndani. Mimi sio mchawi. Alafu hilo swala tushaliongea. Kila siku ananiambia swala hilo hilo moja. Si nishakwambia kwamba mimi sio mchawi. Nililala ndani nikajikuta nipo nje katika mazingira yale. Utaniambiaje mimi mchawi?
Sasa sikia nikwambie. Dada yake wa town kanikuta huko. Wameninyea mbovu vibaya mno. Akanitukana sana.
Kasema anakuja uje kumuonyesha kakake yuko wapi.
Kakake mimi yuko rafiki yangu tena sana tu. Ila kiukweli kakake mimi sijui yupo wapi. Sawa? Yaani kama ananitafuta mimi mwambie nitafute tu kwa mema, lakini sio kumpoteza kaka yake.
Zakota. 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 We haya.
Wewe fanya shughuli zako bwana.
Bora nimekuona. Wewe hapo mimi naongea na wewe, mimi naongea na nani?
Mimi
Sasa nani? Mimi naongea na wewe.
kwa ajili ya nini?
Yule mwenzako uliokuja naye, nimemkuta nyumbani kwangu ana nguo za kichawi, alikuja kuniloga.
Mwenzangu yupi niliokuja naye na ni wapi nimekuja naye?
Si pale nyumbani kwangu na mlikuwa mnaongozana nyinyi?
Kuja kufanya nini nyumbani kwako?
Yesi ndio mnasema msiba uzikwe. Nani alikuwa anaongelea?
Sasa ina maana watu tukikutana njiani kama wote tunaenda msiba tusiongozane? Eh?
Hivi mnajua kama nyinyi ni wachawi wakubwa?
Wewe kijana naomba uwe na heshima. Na heshima ifuate mkondo wake. Usinidhalilishe mbele ya watu hapo ukaniambia mimi ni mchawi na kuheshimu.
Watu nini? Kama mchawi nisiseme.
Siku ya kwanza nilikusamehe kule. Leo unarudia tena. Wewe kijana.
Hebu toka kwanza. Mzee, hebu toka.
Yaani vita yote anasababisha ule kale. Mbona asingetokea haya yote? Hai tena. Ila sasa hapa nimejifundisha kitu. Inabidi niende kwa Malkia. La si hivyo tutadhalilika wachawi wote hapa mtaani, wote tutadhalilika. Tutadhalilika na tumeshaanza kudhalilika. Kwa hivyo tumeshaanza kudhalilika. Ananiadhibu mbele ya watu. Haki ya Mungu. Haya.
Sasa inakuwaje?
Oya. Shwari.
Kama kawaida.
Fresh.
Naomba viazi vya bukujelo hapo.
Sawa, sio mambo sana najua.
Nifungie hivyo hivyo na haraka kidogo.
Haya poa. Unaweka nini?
Tia kila kitu. Sema pilipili tia kidogo.
Stanley yule pale anunua chips. Ngoja nikaongee naye. Stanley.
Ah, Rema. Vipi?
Poa, mambo?
Poa mzima.
Zima za kwako?
Nzuri tu, sijui wewe.
Fresh. Stanley, mimi na shida na wewe.
Kuna shida gani na mimi?
Mimi nilikuwa nataka kuongea na wewe, kuna mambo nasikia hapa mtaani.
Mambo gani tena?
Nataka kujua kuhusu kaka yangu, maana nyinyi mlikuwepo watatu marafiki. Maana nimesikia Zakota mchawi.
Zakota mchawi?
Ndio, nimesikia kama Zakota mchawi. Kwa hiyo kama nimesikia Zakota mchawi alafu ni rafiki yako na pia alikuwepo rafiki yake na kaka yangu, mimi napata kigugumizi.
Wewe umesikia wapi kuhusu Zakota mchawi?
Mtaani kote huko wanajua kwamba Zakota mchawi. Nimeona nije nikuulize, pengine utaniambia ukweli, kuna kitu chochote unachojua kuhusu kaka yangu.
Mimi sina uhakika na wewe mtu wa pili unanifuata unaniambia hivyo. Ila mimi sina uhakika kama Zakota mchawi.
Da! Yaani mimi mpaka yani nachanganyikiwa, yani sielewi nifanyaje. Tushamtafuta sana hatujui yuko wapi.
Ila usikate tamaa, endelea kumtafuta utampata tu.
Basi si unaenda hivi tuondoke.
Tuondoke.
Hivi Zakota, stori nazozisikia za mtaani za kweli?
Da, ni za kweli ndugu yangu.
Ilikuwaje tena?
Unakumbuka ile kazi aliyotokea mkuu?
Ndio.
Wewe ukaenda kufanya kazi yako na mimi nikaenda kufanya kazi yangu.
Nakumbuka.
Da, kiukweli ni mkuu alinituma kwa mjomba wako.
Ndio.
Na mimi nilienda mpaka pale nikafanya mbumbwe zangu zote. Ila dakika mwisho nilipigwa na kitu kimoja kizito sana. Mpaka mimi mwenyewe nashindwa sasa kuelewa. Mpaka asubuhi nipo pale pale chini ninavyokuambia.
Na kwani ulivyokuwa unaenda kwa mjomba mkuu alikuruhusu kweli? Mimi mbona sijapata taarifa yoyote?
Aliniruhusu na zana zote alinipa. Nikaenda pale, lakini cha ajabu nikapigwa na kitu kizito, nashindwa hadi kuelewa ndugu yangu.
Na yote kwa ajili gani? Au ulienda hujajipanga mwanangu?
Nilijipanga tena sana tu. Alafu unajua nini Stani?
Ndio.
Leo niko bondeni hapo na mkuu. Niko mimi mkuu na mama Msulikanzu. Tulikuwa tunaongea masuala yetu haya, unajua. Ghafla akatokea yule mtoto Karen. Alichonishangaza akaongea atakuwa nani kama sio mimi?
Kajuaje? Na yule mtoto si alihama mtaa huu?
Ndio hicho kinashindwa mpaka kuelewa yani. Mtaa huu tumemhamisha lakini bado katufuata hadi kule.
Hii shida kweli. Kwa sababu utafanyeje? Na leo nimepita barabarani nilivyoenda kuchukua chakula, nimekutana dada yake wa tauni anamtafuta kaka yake. Na akasema Zakota ndo namuhisi, manake yeye amegundulika kwamba ndo mchawi, kaonekana na kaka yake nini kapotea. Kwa hiyo yote hayo anakuhisi wewe. Kwa hiyo hapo utafanyeje mwanangu? Na ukiangalia sisi ndo tulikuwa marafiki wa kaka yake, na kaka yake kapotea tu ghafla. Kamtafuta sana sana, nimejaribu kukutetea lakini kasema yani alivyoniambia mimi anakuja kukufuata umwambie kaka yake yuko wapi.
Ila sawa, ache aje, lakini mimi ninachojua serikali haiamini uchawi hata siku moja. Haiwezi kamini uchawi, haiwezi kamini uchawi serikali.
Uchawi.
Kwa
Na vipi akikung'ang'ania?
sawa, hata akining'ang'ania kutakunipeleka polisi, moja nipeleke. Serikali itaamini vipi mambo ya uchawi? Haiwezi kaamini hata siku moja. Watu wamuona tu muongo muongo tu, si unajua hawezi wakamsikiliza.
Heshima yako Malikia.
Heshima yako Malikia. Heshima yako Malikia.
Heshima yako Malikia. Heshima yako Malikia.
Heshima yako Malikia.
Malikia, tumekuja kwako, tuna shida. Kuna mtoto anatusumbua sana, kila tunavyojaribu kutega mitego yeye anategua. Kwa hiyo tumekuja kwako Malikia ili utusaidie, tumekwama. Ikiwezekana utuongezee nguvu Malikia. Hata huyu unavyomuona amezalilishwa Malikia. Alienda kuvamia kwenye nyumba ya mtu akapigwa na kitu kizito, mpaka asubuhi akastuliwa na watu tu. Hivi hapa alipo anaumbuka mtaani kote. Kwa hiyo tunaomba msaada wako Malikia, utusaidie.
Majogo. Majogo!
Mimi Malikia.
Hivi una akili timamu wewe?
Ndiyo Malikia.
Nakuuliza tena, una akili timamu Majogo?
Nazo Malikia.
Ushasema mtoto mwenyewe mdogo. Alafu mtoto mdogo akushinda wewe? Eh? Huyo mtoto ni nani yani mpaka anakushinda wewe? Vyo vyote nilivyokupa wewe. Huyo mtoto hawezi kukushinda wewe Majogo. Nimekupa vyeo vitatu. Eti mtoto mdogo anakushinda wewe Majogo. Kwanza yote 9. 10 ili hapa. Pili mna muda gani mjatoa kafara Majogo? Kafara tujatoa muda gani?
Malikia, kila tunavyohitaji kutaka kutoa kafara, yule mtoto anavuruga mipango yote. Kila tunavyohitaji kuua anatustukia Malikia, anatustukia. Ana nguvu za kutisha, yaani ana uwezo wa kufufuka hadi simba. Yule mtoto balaa.
Majogo, mwangu unaniuma Majogo.
Pole pole
Sikunywa damu muda Majogo.
pole Malikia.
Huyo mtoto ni nani? Huyo mtoto ni nani?
Anaitwa Karen, anaitwa Karen.
Nitamtuma cha wangu.
Asante.
Nitamtuma cha wangu. Amfuatilie huyo mtoto, aniletee majibu.
Sawa sawa Malikia, tumeelewa Malikia.
Sawa Malkia. Mmeelewa? Tumeelewa Malkia. Tokeni!
Ehe. Nyie kwanza mmeaga nyumbani kwenu?
Ndiyo.
Ndio. Na hapa mmepajuaje pajuaje?
Tulivyofika pale stendi, tumepaona kwa kina Amina, tumemuuliza Amina, akatuelekeza hapa kwenu, ndio tukafika hapa.
Na wewe Ruben, sisema mamako anaumwa?
Ndiyo, lakini ana afadhali.
Ah.
Mbona alikuwa anasingizia nyinyi kwamba nyinyi ni wachawi?
Pale watu wa pale nyumbani wana roho mbaya sana. Wanatuita sisi ni wachawi. Ndio maana wametufukuza na wametuhamisha.
Mbona sisi tunamgundua mchawi pale mtaani
Ni nani?
ni Zakota. Tena amekutwa mchana kweupe alikuwa na mavazi ya kichawi.
Zakota ni mchawi?
Ndiyo.
Ah, ndio maana siku ile alinifuata yeye, mama Msulikanzu, na kuna baba fulani pia anampala, ana tumbo kubwa hivi, kaka meza watu. Alafu alikuja akawa anasema sisi tuhame pale, na sisi tukahama. Kumbe mchawi ni Zakota na wale wa baba basi ni wachawi.
Sisi tunamgundua mchawi pale mtaani ni Zakota, sio mchawi mwingine.
Basi tuachane na hizo story.
Hapa vipi hapa?
Hapa vizuri, tunaendelea vizuri.
Jambo salama?
Na wewe huko nyumbani kwenu mnaendeleaje?
Vizuri.
Haya. Jana kwani ulikuja shule, mbona sijakuona?
Jana mimi nilikuwa naumwa tumbo.
Kwa hiyo unaumwa siku moja tu, siku ya pili unapona.
Sina meza dawa.
Shule ndo msingi wa maisha. Haya, jichanganye. Utafeli mtihani.
Karen, acha sisi tuondoke. Maana tuliambiwa na wazazi wetu tuwahi kurudi mapema. Maana magari yenyewe sasa hivi kupata ni shida.
Kuna foleni. Twendeni niwasindikize. Tuondoke.
Mambo.
Poa mzima.
Mimi namshukuru Mungu ni mzima kabisa wa afya. Na vipi, mbona unatembea peke yako barabara pana kama hivi? Hmm?
Mchana huo.
Ogopi?
Siogopi.
Sawa. Kwanza kabla ya kuongea yote ningetanguliza kwanza samahani, na kama nitakukwaza basi naomba nisamehe, na kama nitakuuzi pia naomba nisamehe.
Bila tamaa.
Sawa?
Unajua
Mama sikuelewi ndugu yangu, shapitia na pidije.
sio mbaya. Hapana. Hapana.
Basi ongea, muda unaenda.
Sawa. Bwana, kuna kitu ambacho kipo hapa kwenye kolomeo langu. Umeona? Sasa nimeona si vema kukaa nalo kwenye kolomelo, sasa nimeamua leo nikubagie kabisa. Umeona? Isitoshe, kabla ya kuliongea ile kitu ningekwambia kwamba isitoshe, unajua mimi ni mwalimu bora pale shuleni. Hata wadogo zako pia nawafundisha vizuri, nawapa elimu nzuri, kwa hata walimu wa pale pia wananisifia, wewe ni mwalimu bora, wewe ni mwalimu mzuri, yaani unafanya hadi wanafunzi wanafaulu. Hey, ni mimi huyo.
Shamaliza.
Hapana, ndo naanza. Sasa kusema kweli bwana,
Odi. Dalema.
Be.
Sasa hizi.
Salama tu, karibu.
Asante. Odi mpaka ndani.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Dalema, nimekuja hapa mwenzio, kuna jambo linanisumbua hilo. Yaani hata sielewi nalisolve vipi. Kwa hiyo nimekuja hapa unishauri kama mdogo wako.
Kitu gani hicho mdogo wangu, mbona ananitisha?
Kuhusu yule mpenzi wangu Pablo.
Kafanyaje tena?
Tumegombana. Na sababu yenyewe ya kugombana ni yule Boka yule. Boka si alikuwa mpenzi wangu zamani?
Ndio najua.
Ni yeye akimkuta njiani anamkimbiza. Yaani anamfanyia kila inavyobweka. Na mimi sikumwambia kwamba Boka alikuwa mpenzi wangu, sijawahi kumwambia. Lakini yeye kasikia kwa watu huko, kaja akanifuata kaniuliza.
Sasa katika ugomvi wenu mnavyogombana hivyo, umejaribu kumuomba msamaha labda?
Yaani si msamaha, si niombe msamaha gani? Yaani nimemwomba msamaha mpaka mimi mwenyewe naona sijui hata sielewi nifanye nini.
Au atakuwa alikuwa anatafuta sababu nini na mambo yake anataka kuyafanya.
Mimi sielewi dadangu, na ndio maana nimekuja kufuata wewe na kusikiliza wewe.
Kama unampenda na yeye anakupenda, mpe muda afikirie, labda kama kweli ana upendo na wewe wa kweli, lazima atakufuata. Alafu wanaume wa sasa hivi, mdogo wangu, ukijishusha sana ukamuomba sana msamaha, na kichwa kinajaa hicho, anajikuta yeye ndo mwanaume wa mwisho duniani. Kwa hiyo mimi ninachokushauri mdogo wangu, kama umemwomba msamaha hajakuelewa, tulia. Kama ni riziki yako, akikuhitaji atakutafuta.
Mimi hata sielewi. Mpaka muda mwingine najiuliza kapata mwanamke mwingine, kwa sababu sio kwa kosa hili mtu ashakuwa chizi na alikuwaga, lakini anielewi kabisa.
Mimi mwenzio nimevutiwa na wewe. Yaani nikikuangalia wewe ni mwanamke fulani mzuri, wewe ni mwanamke mrembo, unaona una jicho kodo na hiyo sura yako mwenzio ndo nimekufa nimeoza. Kiufupi ni kwamba ni hivi. Nimekupenda.
Ishia hapo hapo. Si mwalimu, afu na mwanafunzi wako mmoja ulimtongoza. Afu mimi rafiki yangu, afu tena anakuja kunitongoza na mimi. Hivyo una akili wewe? Kwanza mwanaume mwenyewe hujui kuongea, umekaa hapo unajichekesha chekesha kama nati moja imelegea.
Kwani mwanafunzi wenyewe mwanafunzi gani?
Bwana, mwanafunzi gani Naima? Ai, afu mimi rafiki yangu yule. Hivi kwa nini yaani unakuwa hujiheshimu wewe? Afu tena unakuja unatongoza na mimi.
Hapana, nisikilize kwanza.
Chefu.
Kwanza yule alinifuata mwenyewe. Akanifuata.
Bwana, mimi sikupendi. In short sikupendi. Upo. Tena ukome. Ukome ukomae. Wewe unaenda hivi, mimi naenda hivi. Pita juu, mimi nipite chini. Na wewe wako nisimamishe tena barabarani.
Nikusindikize.
Kama sio riziki yako, mwache.
Nitajitahidi.
Tuachane na hayo. Kuna baba mmoja hivi mweusi anapendaga sana kuwa na mamangu mdogo, anaitwa Majogo, anakaa hapo nyuma hapo. Anapendaga sana kuwa na mamangu mdogo mfupi hivi.
Anapenda kunywa vipara.
Anapenda kuwa na mama alafu.
Yaani simpendi. Maana ndio alisababisha mpaka shoga yangu anafukuzwa hapa mtaani.
Shoga yako gani?
Mama Karen. Kuna mdada hivi mwembamba afu mweupe, ana katoto kake kashombeshombe hivi.
Ah, kale katoto nakafahamu ila mamake simfahamu.
Basi ndio hivyo. Kamfanyia figisu hapa mtaani mpaka kaama.
Kisa nini?
Anavyodai yeye kwamba kina Karen ni wachawi. Sasa sijui kwamba yeye kajuaje kwamba wale ni wachawi. Maana najua mimi ukimjua mchawi unaloga naye. Kwa hata sielewi.
Yeye hasa aseme mchawi huyo, wakati wachawi tumewaona akina Zakota ndo mtaa mzima tunajua kama ndo wachawi, alafu leo aje amfukuze dada watu wasiokuwa na hatia.
Silo mbaya tu.
Basi yule kila akiniona lazima nisimamisha nitongoze.
Vipi kuhusu ile swala lako na wewe?
Nimeenda kwa Stanley, nimeongea naye, naye kakataa kila kitu, kasema hajui chochote. Yaani mpaka hapa nipo tu kwenye mabano, sielewi.
Karibu bwana. Karibu mheshimiwa. Karibu. Karibu bwana. Karibu sana.
Kama mlivyoambiwa na Malkia kwamba nitamtuma chawa wangu aje kumpima nguvu huyo mtoto, ana nguvu kiasi gani, ndio nimekuja.
Safi. Ujio wako mimi nashukuru. Tena ujio wako nina furaha, yani nina furaha nao huo ujio. Ndio umenielewa? Baki tuko tunakusubiri kwa hamu uje utekeleze hili swala. Na nimefanya mzunguko kutwa mzima leo. Mpaka nimepafahamu sema anapoishi yule mtoto. Sawa? Yaani nimepafahamu kabisa. Sasa basi ile sehemu inatakiwa tuende usiku, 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 tena usiku wa manane. Sawa? Wewe ukiwa umevaa hivyo na mimi nimevaa kama wewe ulivyovaa. Sijui umenielewa mheshimiwa? Mimi nakutegemea. Mpaka umetumwa na Malkia hivyo, ina maana amekuamini una kitu ambacho mimi sina, wewe una kitu. Sawa? Nakutegemea. Anatusumbua kweli yule mtoto.
Mbona kama ndani kuna harufu sisielewi?
Kweli. Kweli mheshimiwa, kuna mfugo ndani. Samahani bwana.
Sasa kama ndani kuna mfugo alafu Malkia hajanywa damu muda mrefu analalamika, wewe unawekaje mfugo ndani wakati Malkia hajapata damu?
Ni kweli, ila kuna changamoto. Ule mfugo haujafanywa matanga bado. Si unajua ule mfugo unatakiwa wakati wa ulimi kaa kupitia nini mifupa ya kwenye matanga. Sasa matanga ndugu zako wamegoma, hataki kufanya matanga. Sasa je, mfugo tunaofanyaje? Kwa hiyo najitahidi kupambana. Ile ukishapotea tu, yaani tukishaukata tu ulimi ule mfugo, mambo yananyoka hivi. Mimi mwenyewe nina uchu. Mimi mwenyewe sijala damu siku nyingi. Hata Malkia mwenyewe najua siku nyingi hajapata damu. Sawa? Kwa hiyo hilo swala tunalifuatilia. Sawa mheshimiwa? Kitu. Na si wewe unajua hilo swala.
Basi sawa. Mimi sasa hivi naenda kutulia zangu baharini. Ikifika mida yetu ile nitakuja.
Ya sana. Sawa. Kuna shida. Kuna shida mheshimiwa. Kiongozi, tushafika.
Ndiyo, ndiyo. Sawa sawa.
Unakuja hii kona.
Ndiyo.
Hapo pana vimawe kidogo.
Sawa sawa.
Chumba cha kwanza achana nacho.
Ndiyo.
Chumba cha pili ndio yule mtoto anapoishi. We nenda.
Sawa sawa.
Nenda.
Sawa, twende.
Ah, we. Mimi nakusubiri hapa we.
Mbona moga sana?
Hicho chuma mimi utanikuta hapa.
Basi sawa, ngoja mimi nende. Unajua kwa nini Malkia amenituma?
Ndio.
Anakiamini hiki chumba. Anajua kazi yangu. Ndio maana amenituma nije hapa.
Basi wewe nenda.
Sawa.
Kwa hiyo yeye ndo amekutuma? Sidhani kama hii vita utaiweza.
Wewe mtoto, kama walikushindwa wao, sio mimi. Mimi naitwa Chawa. Na leo nataka nikuonyeshe maana uchawa ni nini. Malkia, yule mtoto ana nguvu sana, tofauti na ulivyodhani. Amenipiga kombola. Sidhani kama utamuweza.
Nishajua yule mtoto sio kawaida. Yule mtoto ni wa ajabu sana. Yule mtoto ni nyota ya jaa. Na yule mtoto hakuna yote anayemweza zaidi ya kwangu mimi. Nguvu zake inabidi nizizime, na kuzizima kwake inabidi tumuue mzazi wake mmoja, na pia utaniitia majogo na kijakazi wake mmoja,
Sawa Malkia.
ili swala tulimalize. Usikae kiboyaboya, usikae kizembe zembe, usifeli katika imishe. Toka pumbavu, potea.
Leila, mambo mzima za siku.
Poa, mzima? Salama.
Shikamoo Leila.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Hivi dada yako anaendeleaje?
Hajambo.
Hivi kwani kilimkuta nini?
We acha tu shoga yangu, binadamu wana husda.
Ilikuwaje?
Wachawi walitaka kumuua ili wamle nyama, lakini ndo kwenye msiba alikuja mtoto mdogo mdogo hivi mweupe shombe shombe, akaniita akaniambia tusimzike dada yetu mpaka masaa 72 yapite. Nikaona nikamwambie kaka, kumwambia kaka, kaka akakataa, akalazimisha tumzike dada. Nikaona nimwambie mjomba, mjomba baada ya kumwambia akahairisha msiba.
Tukaona tumuite shehe. Shehe kamsomea dua, dada kazinduka.
Kwani wewe mtoto huyo unamjua?
Hata simjui, ndo kwanza kwa mara ya kwanza namuona siku ile msibani.
Kwani amejuaje?
Mimi mwenyewe hata sielewi.
Ah, namjua mtoto anaitwa Kali, nasoma na kina Sanili, mamake hivi mwembamba mweupe, amehamia juzi kati hapo mtaani.
Ah, yule. Kumbe ndo yule. Kwani dada yako yuko wapi siku hizi? Maana siku hizi mtaani simuoni.
Dada kasafirishwa kaenda kwetu Tanga, maana tangu yale matatizo yatokea na hayupo sawa kidogo.
Haya Leila, pole kwa matatizo.
Asante.
Haya, si ngoja tuende.
Haya, kwaherini.
Haya.
Mwanangu ninapoelekea mimi nakuja kuacha kazi. Na nitakuja kukusana na bosi. Kwa sababu haiwezekani sisi tufanyishe kazi. Afu dakika za mwisho kuna masuala ya mshahara. Kona kona kibao, mizungusho kibao. Mimi nakuja kuacha kazi, haki ya Mungu nakwambia.
Da, mwanangu wewe acha tu. Mimi mwenyewe nashinda kuamini bosi ikoje. Sofa zinatoka siku hadi siku. Lakini kwenye swala la mshahara anatuzingua, anatupitisha huku mara huku kona mara kona nyingine. Yaani sielewi. Lakini mimi nitavumilia hivyo, sina kazi nyingine ya kufanya. Inabidi nivumilie hivyo.
Wewe vumilia, lakini mimi nitaangalia mchongo mwingine. Sema tuache hiyo. Ujue skendo inaendelea hapa mtaani, mimi sielewelewi yani. Unampata rafiki yangu hivi. Kuna rafiki yangu anakaa hapo bondeni, lakini sasa hivi amemhamisha. Ana mwanawe anaitwa Karen.
Anampata huyo jamaa.
Unampata?
Nampata.
Skendo skendo tu hapa mtaani. Majungu kibao. Yaani huo mtaa una majungu kibao mwanangu. Ndio anamsingizia mchawi. Wewe unaamini iko kitu?
Ila Msulikanzu siamini, hii ni dunia. Labda pengine ni mchawi. Ujue mambo ambayo mpaka mwenyekiti ameingilia, labda pengine ni mchawi, huwezi kujua ndugu yangu.
Nakwambiaje rafiki yangu hawezi kuwa mchawi. Yaani mchawi wachawi wa mtaa huu wanajulikana. Wewe unaona juzi tu Zakota amemfumania mchana asubuhi kweupe.
Ah, Zakota nimemsikia. Nimemsikia wamemfumania na nguo za kichawi asubuhi kweupe.
Ndio hivyo, hao ndio wachawi wa mtaa huu wanajulikana kabisa. Lakini rafiki yangu anamsingizia bure. Wamemhamisha. Ah.
Vipi lakini?
Safi, tunakuona umetulia.
Ah, si unajua tena naangalia angalia mambo ya mpira huko, si unajua tena ugonjwa wangu
Wewe tena na mambo ya mipira.
kabisa.
Wanaopewa hela wengine nyie tena kutwa mimacho kodo kwenye TV.
Ah, we tuachane na hayo kwanza. Hehe. Vipi huko ulikoenda?
Tunashukuru Mungu tumezika salama, tumemaliza, nimerudi salama. Ni jambo la kushukuru mume wangu.
Mimi mwenyewe nilikuwa nasubiria sana kusikia yamekamilika vizuri kwa amani. Vipi lakini mama mkwe umempitia au ndo umenyosha moja kwa moja kurudi nyumbani?
Yaani niende kule niache kupita kwa mama. Nimepitia.
Umeongea nini?
Hajambo kabisa, amekusalimia.
Baba,
Vipi?
nimeagizwa shuleni nije na mzazi.
Boronga tena. Ehe. Kwa nini wewe umeagizwa shuleni uje na mzazi?
Nimtangazia Karen yeye ni mchawi. Karen akaenda kumwambia mwalimu, kaja naye mwalimu akaniambia nije na mzazi.
Sasa wewe shuleni nimekupeleka ukasome ama uende shuleni ukaanze kutangaza habari ya mbaya mbaya za watu? Eh?
Baba, kwani pale si wamehama kwa sababu wao ni wachawi?
Wewe wameama, wewe inakuhusu nini? Eh?
Mume wangu kwanza. Hapo hapo kwani wamefukuzwa hapa mtaani?
Ndiyo.
Mimi nishawafukuza kitambo tu hapa.
Kweli mume wangu?
Sasa huyu habari gani za kwenda kuanza kumtangaza mwenzake shuleni?
Kwanza mume wangu umefanya vizuri sana. Mume wangu kuhamisha wale ile familia ya Hussein ile. Ile familia ni ya kichawi. Yaani kwa hapo mume wangu umenifurahisha sana. Sasa unachomfokea mtoto ni kitu gani?
Siwezi kukubaliana na huo ujinga hata kidogo, mke wangu. Wewe yaani wewe unaona anachokifanya huku kumtangazia mwenzake huko unaona ni vizuri?
Mume wangu usimfokee bwana mtoto. Lile swala liko wazi. Karibu.
Asante.
Zuu, umerudi?
Mamsulikanzu, nimerudi, karibu
Asante.
za siku.
Mzuri, sijui wewe.
Mi nipo mamangu, salama, nashukuru Mungu.
Za msibani huko. Nimesikia umerudi ndio maana nimekuja kukusalimia.
Nimerudi, nimeingia hapa mida kama ya saa 4 asubuhi.
Oh. Vipi, mmezika salama huko?
Nimezika salama kabisa, tunashukuru.
Sawa sawa. Habari mwenyekiti?
Salama kabisa. Makwemo.
Kwema, sijui wenzetu.
Sisi tunamshukuru Mungu. Uko shwari sasa hivi?
Yaani uko shwari, hakuna yani tatizo lolote, mambo yote yameisha. Yaani ulijua kutupambania wananchi wako. Yaani sasa hivi mambo shwari kabisa, baridi.
Amani kabisa.
Amani inatawala.
Kwa hiyo naamini raundi hii mtaniongezea ongezea.
Yaani tukose tena, yaani lazima tuongeze ongeze.
Safi sana. Sawa sawa.
Tunashukuru mwenyekiti sana, tumefurahi.
Sawa sawa. Karibu sana.
Haina shida.
Mamsulikanzu.
Zuu, twende kwanza tukaongee kidogo.
Sawa. Wewe.
Si unajua tena nimekumisi.
Mimi mwenyewe nimekumisi zaidi.
Kweli eh?
Sawa, hamna shida.
Basi.
Twende tu.
Haya mwenyekiti, baadaye kidogo.
Haya, karibu tena.
Haya, asante.
Mume wangu. Natoka kidogo na Mamsulikanzu.
Sina shaka na wewe mke wangu.
Aya, mama. Mamsulikanzu.
Wewe nakwambia nilikumisi ndugu yangu.
Yaani ushinde hata mimi nimekaa huko nasema Mamsulikanzu niambie.
Basi ndio hivyo Zuu. Mume wako ndo kafanya mipango, wale watu wamehamishwa.
Yaani nimekuja tu hapo ndo nimekaa sebleni hapo namsikia mtoto sijui ananiambia yani za chinchi kama vile sijamsikia vizuri.
Wewe.
Yaani mimi mwenyewe nilivyosikia hilo swala nimefurahi moyoni mwangu. Huwezi amini Mamsulikanzu.
Umefurahi shoga yangu, lakini yule mtoto bado tupo naye, tunazunguka naye, anatufuatilia mwanzo mwisho, yani wa moto.
Sasa mama kivipi tena?
Nakwambia
Mbona unanitisha Mamsulikanzu?
wewe, yule Kaleni bado anatuvurugia mipango yetu. Ingawa wamehama, lakini bado yupo na sisi.
Hivi yule mtoto ana shida gani?
Na mimi mwenyewe nashangaa kila anachokifanya, nakwambia huyo, kila unacho, yani huyo
Mamsulikanzu kweli anaendelea tu kuvuruga mipango yetu.
bado anavuruga, nakwambia. Hata hivyo Zakota alitumwa na mkuu aende kwa mjomba wake Stanley. Sikaenda kunasa. Alivyonasa kazunguka kuanzia usiku mpaka mchana, anazunguka na zile nguo.
We Mamsulikanzu, usiniambie si mambo ya aibu haya yaliyomkuta mwenzetu.
Wewe aibu. Aibu nakwambia watu, we njoni mumuone mchawi, njoni mumuone.
Kwa hiyo Zakota kanasa.
Kanasa. Na yote aliyofanya huyo Karen.
Hivi aka katoto kana nini aka?
Hata hivyo tukaondoka hapa na mkuu tukaenda kwa Malikia
We Mamsu, ina maana mkafika mpaka kwa Malikia?
yangu kubwa zaidi. Kwa hiyo tulivyofika pale, Malikia akasema atamtuma kijana wake. Unaona, atafuatana na mkuu ili waende huko, afu atakuja kutugaia jibu.
Ndio.
Kwa mimi sijakutana naye mkuu. Sijajua sasa mkuu alivyoenda na yule kijana wake, sijajua matokeo yake yako vipi huko, sijapata taarifa mpaka tukutane naye mkuu tujue nini kilichoendelea.
Yaani ninavyokuambia Mamsulikanzu, hii leo nimerudi. Yaani hapa nina mpango wa kumtafuta mkuu ili tuweze kukutana tufanye vikao vyetu vile vya usiku ili tumtafute, tukae tujue tunafanyaje.
Sawa, lakini siku hizi nakwambia tukutane vikao vyetu vya usiku.
Mnakaa muda gani sasa?
Kutokana na yule mtoto anajua kila sehemu tunayofanya vikao vyetu. Sasa hivi tunakutana juu kwa juu tu.
Kweli?
Ndio.
Mimi ninachokwambia ngoja niingie ndani. Umemwona bwana mkubwa kaka hapo?
Ndio.
Pamoja kwamba nimechoka lakini ngoja nikampikie.
Sawa sawa.
Ale, niweke mambo sawa. Mguu ukitoka hapa nakuja kwako.
Basi haina shida.
Niache!
Basi. Boka. We Boka. Boka. Boka amka. Mungu wangu Boka. We Boka. Boka.
Tuma. Vipi?
Boka umepona? Mimi sitaki kuamini.
Kwani mimi nilikuwa naumwa? Kichwa kinauma.
Pole Boka. Pole.
Kwa nini tuko hapa? Na mbona niko hivi?
Boka, naomba unisamehe.
Kwa nini nikusamehe?
Naomba tu nisamehe.
Unakumbuka nilikwambia nitafanya juu chini ili nionane na mkuu?
Ndio.
Basi tulionana. Nilionana na mkuu, mkuu alinisimulia kwamba kumbe yeye alitoka yeye pamoja na msaidizi wa Malkia.
Ndio.
Wakaenda kwa yule mtoto Karen. Huwezi amini kilichomkuta msaidizi wa Malkia. Yaani yule mtoto alimpiga shoti mpaka akaenda kuangukia kwa Malkia.
Ha!
We acha tu.
Yamekuwa hayo.
Haijaishia hapo. Tukatoka hapa tukaenda mpaka kwa Malkia. Malkia alichotuambia kutokana na maelezo tuliyomsimulia sisi na matukio yote yaliyopita huko nyuma, Malkia akasema kumbe yule mtoto ni nyota ya jaa, ndio maana hawezekaniki.
Ndio maana. Kwa hiyo
Malkia amesema hiyo kazi ataifanya yeye mwenyewe, na ili kumuua yule mtoto mpaka amue kwanza mzazi wake mmoja ndo aweze kumpata yule mtoto.
sasa Kweli hayo mazito.
Umeona?
Mpaka yule kijana akashindwa.
Yaani mimi mwenyewe nilichoka hoi. Mkuu alivyoniambia tu msaidizi wa Malkia akapigwa shoti mpaka kinakuangukia kwa Malkia. Yaani nilibaki hoi.
Yaani yule
Sikutegemea kama yule mtoto ana uwezo wa ajabu kiasi hicho.
mtoto hadi mkuu mwenyewe kashindwa.
Yaani hapo swala ni mpaka Malkia mwenyewe. Ina maana sisi wote hatuna nguvu za kumdhibiti yule mtoto.
Umeona?
Kwa hiyo sisi tukae tusubirie Malkia mwenyewe atakachokifanya kwa yule mtoto.
Basi sawa, inabidi tu tumsikilize mwenyewe Malkia. Sisi tena hatuna jinsi ya kufanya.
Haya ndio tukae kwa kutulia shoga yangu.
Basi sawa.
Aisee, mtoto anatuchanganya sana kwa kweli.
Makubwa tena mazito mno.
Mtoto mdogo atuzidi akili sisi.
Jamani.
Ilikuwa kazi rahisi sana. Nishamaliza kazi.
Malkia, ongera kwa kazi nzuri. Umenifurahisha sana.
Sasa kijana wangu, kazi ilikuwa nyepesi ila nyie kwa mnayumba yumba.
Ongera sana Malkia. Ongera kwa kazi nzuri.
Ila yule mtoto tusimmalize kwa sasa hivi. Ila nataka apitie maumivu kama alotugea sisi.
Nyinyi mengi tuliahidiana, ila leo hii ndio inakuwa mwisho. Leo ndio inakuwa mwisho mimi na mama yangu. Mama yangu jamani, mimi kwa nini iwe mwisho? Wanaume hawa wachawi tu, wachawi, yaani watu hawapumziki. Wachawi, wachawi, mnanitafuta nini mimi? Bila Mungu, kwa nini naye huje kunisaidia mimi? Mimi imenishinda hii. Mbona hii ni kubwa sana hivi na nitaimaliza peke yangu kweli? Maana wataanza hadi kumshirikisha malkia wao. Mimi kweli nitaweza mimi peke yangu, mimi nitaweza? Mimi sitaweza, mimi siwezi. Huyu hapa, huyu ndo fundisho, tena ndo fundisho kwa wachawi wenzie. Nitamuua mmoja baada ya mwingine.
Nimekutuma duniani ili uende ukatulize hasira za Karen. Najua anapitia maumivu makali kwa kumpoteza mzazi wake mmoja. Tulimtuma duniani ili kwenda kuwabadili wachawi, sio kuwaua. Nimekutuma uende ukashikana naye bega kwa bega. Umenielewa?
Sawa mkuu.
Nenda.